Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, nichukue na fursa hii kumpongeza Sharif Zahoro, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Bagamoyo, lakini mwenyekiti wa CCM wilaya ya Bagamoyo, lakini pia ni mwenyekiti na mlezi na muasisi wa taasisi ya Shakiba, taasisi ambayo leo imewakusanya mayatima na wajane katika ukumbi huu kwa ajili ya kuwapa faraja ya chakula, kuwapa faraja ya nafaka, kuwapa faraja ya fedha ili wakajikimu katika maisha yao japo kwa siku mbili chache. Jambo ambalo amelifanya Sharif Zahoro ni jambo tukufu sana kupitia taasisi yake ya Shakiba, ni jambo ambalo linastahiki kuungwa mkono na kupongezwa kwa sababu amesimamia jambo ambalo la dini na amefanya jambo ambalo amelihusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maeneo mengi sana. Moja ya maeneo hayo Mtume alifika mahala akasema, ana wakafilul yatim kahataini fil janna, mimi na mwenye kumdhamini, kumlea, kumwondolea dhiki yatima, basi tutakuwa hivi katika pepo. Maana yake tutakuwa bega kwa bega na mtu huyo peponi. Hii ni fursa kubwa sana. Mayatima ni kundi ambalo linapata unyanyasaji mkubwa sana ndani ya majumba yetu. Tunaona kwamba watu wanaanzisha vituo vya mayatima, baadhi yao hawatendi uadilifu, wanawatumia mayatima kama ni mgongo wa kupatia wao uchumi, wao wanatajirika, mayatima wanaendelea kunyanyasika. Lakini hata ndani ya majumba yetu mayatima wananyanyasika ndani ya majumba walioacha baba zao, wananyanyasika kwa kukosa ada na wazazi wao wameacha mamilioni ya fedha katika benki. Hili ni jambo ambalo dini ya Uislamu inalipinga. Maana Sheikh wa mkoa wa Pwani amechukua fursa hii kupongeza sana Sharif Zahoro kwa kupitia taasisi yake Shakiba, jambo zuri ambalo wamelifanya, lakini pia anazihamasisha taasisi mbalimbali ndani ya mkoa wa Pwani, Tanzania kwa ujumla, kuiga mfano huu mwema. Mayatima wangapi, wajane wangapi wamekosa furaha katika siku ya leo. Sasa leo siku ya Jumatatu katika Eid al-Fitri ameweza kuandalia hapa na kuwapa faraja ambacho pengine ndani ya mwaka mzima. Hili ni jambo kubwa sana. Basi tunasema Allahumma ighfir man at'amana wasqi man saqana. Mungu tunamuomba mlipe yule ambaye amewalisha chakula na mlipe amewanyesha mayatima. Lakini pia kupitia tukio hili tukufu, Mheshimiwa Mufti, Katibu Mkuu wa Tanzania, ambapo sisi wasaidizi wake mashehe wa mikoa wa Pwani, wa mikoa, amenipigia simu mimi kijana wake shekhe wa mkoa wa Pwani akiniomba ni wataarifu Waislamu maustadhi wanaosimamia. Ametoa maelekezo Mheshimiwa Mufti kwamba tunatakiwa kuleta kunuti katika siku ya Ijumaa ili kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huu mtihani wa mvua zinazoendelea kunyesha na zile ambazo zinatabiriwa na watabiri wa hali ya hewa kwamba hali si sana. Kule Rufiji tunaona namna gani serikali imeweka kambi namna ya kuwasaidia ndugu zetu walikumbwa na janga la mafuriko. Basi tunatakiwa Waislamu wote siku ya Ijumaa biidhnillahi taala katika misikiti yetu, basi tulete kunuti kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala janga hili atuondolee ndugu zetu, awape nusura, na ile mikoa mingine pengine ameipanga nayo ifanane na Rufiji, Mwenyezi Mungu aondoe kadari hiyo, atuletee ile mvua ambayo tuna uwezo nayo, tunaimudu, ambayo inarutubisha vile vitu ambavyo tunavifikia katika ardhi. Lakini pia nitoe fursa hii na nichukue fursa hii kuwaomba wahisani, Waislamu, wadau mbalimbali, kila msikiti kupitia waumini wanaoswali katika msikiti ule, basi imamu asimamie kukusanya mahitaji, iwe nguo za mitumba ambazo zipo majumbani mwetu zimejaa ndani ya makabati, zifuliwe nguo hizo, zinyoshwe pasi nguo hizo, ziwe za watoto, za wakubwa, za kina mama, zikusanywe basi ziletwe katika ofisi ya BAKWATA mkoa wa Pwani au katika ofisi za wilaya au ofisi za kata. Mashekhe watazikusanya, watakusanya misaada hiyo.
Tutaweka siku maalumu kwa muda mchache sana ndani ya wiki moja, ili tuweze kupeleka na sisi BAKWATA mkoa wa Pwani mchango wetu, kwa sababu tukio lipo ndani ya mkoa wetu. Na mimi muda si mrefu ndani ya siku mbili hizi biidhnillahi taala nitaelekea kule Rufiji ili kwenda kuwafanyia japo dua. Dua ni kubwa, na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanusuru, lakini pia kupitia hiyo misaada ambayo itakusanywa katika misikiti, na misikiti ikiamua kutoa misaada basi itakuwa ni mikubwa kulikoni ile ambayo pengine anatoa mtu mmoja mmoja, kwa sababu misikiti ni mingi. Basi nawahamasisha maimamu tuone kwamba hili jambo ni la kwetu sote, tuwape faraja ndugu zetu ambao wamekumbwa na mtihani huo. Niwatakie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Labda tu Alhaji, kwa kumalizia, tumeona Sharif Firdausi wakati amezungumza pale ametoa mifano miwili ya mayatima wale ambao kila mtu ameshuhudia, lakini ukumbi mzima ulishikwa na huzuni kwa kauli ya Sheikh Sharif Firdaus. Nini kauli yako sasa kwa watu ambao labda wako nao hawa lakini wana mazoea ya kuwafanyia vile?
Yule ambaye anamnyanyasa, anamsukuma, anamtesa, anamnyanyapaa yatima, huyo anafanya kosa la jinai katika dini ya Uislamu. Ni sawasawa na mtu ambaye anaikanusha dini au anaikanusha siku ya malipo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu bidin, unamfahamu yule ambaye nani anaikanusha siku ya malipo? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ni yule ambaye anamsukuma, anamnyanyasa, anamtesa yatima, anamnyanyasa yatima. Kwa ilivyo kitendo cha kumnyanyasa yatima, kula mali ya yatima, kufika mahala kumfanya yatima kama ni mfanyakazi ndani ya nyumba ambayo baba yake amemwachia, kumdhalilisha kwa mali ambayo baba yake amemwachia, wewe unafanya kazi ambayo ni kama vile ya kutoka katika dini ya Uislamu au kukanusha siku ya malipo. Kwa hivyo ninawaasa wale wote ambao wanawalea mayatima waziogope sana mali za mayatima, na mtu ikibidi kula mali ya yatima basi ale kwa wema, kwa kuweka rekodi, ili baadaye yatima anapokuwa unapomrudishia mali yake umpe taarifa ulitumia ile mali kwa misingi ipi.
Pengine Alhaji, tumeona kuna watoto yatima zaidi ya 100 na kitu ambao wako hapa.
Naam,
Je, kuhusiana na makazi yao kuna vituo maalum ambao wamehifadhiwa au ndo wako katika majumba yao?
kupitia taasisi ya Shakiba na mpango mkakati ambao wameuweka, mayatima hawa wanatoka katika vituo maalum. Na mimi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani jitahidi sana kukusanya iftari na nafaka mbalimbali kuwafikishia hawa mayatima, na bado tunaendelea utaratibu ule, kwa sababu Ramadhani ilikuwa ni cause au ilikuwa ni reheso. Sasa tunatakiwa tuingie vitani sasa kuyafanyia kazi yale ambayo tuliyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Tutakuwa na spidi kubwa sana kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka mzima mayatima wanakuwa ndani ya majumba yetu, wanakuwa ndani ya viganja vyetu vya mikono, hawanyanyasiki katika mambo yote biidhnillahi taala. Na ninamuomba kila Muislamu awe na utamaduni wa kuwakirimu na kuwasaidia mayatima.
Shukrani.
Barakallahu fik.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.